Welcome back to another watch along. Hii wiki ni kama we've been on a roll, if I'm not wrong. Monday tuli stream, Tuesday tuli stream. Obviously Monday ilikuwa match week preview, Tuesday ilikuwa watch along ya City. Wednesday tukafanya watch along ya Real Madrid against Liverpool. Thursday tukawatch Europa League. So maybe for the first time in the channel's history, this might be the first time we go possibly one week in a row, considering that kesho ni Saturday na kesho tuna watch game ya Barca na game ya Arsenal. So tumefanya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So this is our fifth day in a row streaming. Kesho possibly itakuwa 6, alafu ikuwe lini? Sunday inaweza kuwa the 7th. So hopefully you guys are enjoying the content ama the dedication ya kubring football content. But yeah, I don't know how you guys are feeling on this Friday ni evening ama ni Friday night. Hopefully you guys are doing well. The game at hand leo ni between Brighton na Southampton. Brighton ndio team ya nyumbani. I don't know why I'm mispronouncing things this early in the watch along. But yeah, Brighton with a very good chance of going into second. Wakishinda game ya leo wanakuwa number 2 kwa sababu wako na 22 points, I think. So maybe this weekend the table, na nilikuwa naambia fans wenzangu wa Man City, perhaps the table next week ama next week Monday tukifanya the match week preview wenye tunafanyanga every Monday, we might, we nikisema we inamaanisha City, we might be in a very difficult position as a football club, but yeah, we take it nevertheless. Hizo miaka zote tumekuwa tukishinda na tukidominate, kuna watu pia walikuwa wanaenda loss, the likes of Liverpool, the likes of Arsenal. So ikifika si pia sisi time yetu ya kulose ama time yetu ya kukua on a we are receiving the beating because we've been the ones that have been doing the beating, we will take it kwa sababu you live by the sword, you die by the sword. But yeah, make sure that you hit the like, and I keep reminding you that tume implement YouTube Shorts kwa the community ama kwa the channel, whereby the shorts zenye tutakuwa tuna post zitakuwa za goal reactions ya kila game. So in case you miss ama in case you utake tu ku go back and look at the moments za hiyo watch along, zitakuwa kwa on the YouTube Shorts section ya hii channel. Tumeanza editing. I have a very capable team behind the lines ama behind the scenes, yeah, wenye wanafanya the editing of the YouTube Shorts. So you guys, as much as mna support channel ama mna support, pia hao wanafanya kazi mzuri in terms of the YouTube Shorts. Show them some love, yeah. But yeah, nimesema Brighton wako na very good opportunity ya kugo second leo if they win against Southampton, which is the last team in the EPL table. Na nimeona a very weird start yenye I don't think nishaiona in terms of Premier League. Nimeona that Southampton wamechange goalkeepers four times this season. Na hatujafika hata katikati ya season, wamechange goalkeepers four times. Juu leo wamebringing another different goalkeeper mwenye anaanza. The only goalkeeper wenye najua Ramsdale ni Ramsdale, I mean, the only goalkeeper wa Southampton mwenye najua ni Ramsdale. But yeah, ni kama pia Southampton they are going through a very weird period juu fans wao wengi wamekuwa wakisema siweki lineups. Kama unangoja niweke lineups, I'm sorry. Si nilisahau ku screenshot the whatever. So I'm going to talk until the football is kicked. So hii itakuwa kama monologue. We'll be bouncing from one topic to another. But yeah, nilikuwa nasema that Southampton, yes, back to Southampton, that the fans wao wamekuwa wakicriticize sana their manager, wakisema that the playing style yenye anajaribu kuimplement with Southampton, it's not working kwa sababu the players, they are not being able to, especially ku execute playing from the back. Juu nimeona they are the team wenye wameconcede the most chances from losing the ball in their own third, meaning wanapoteza box sana, wanapoteza ball kwa box yao sana, and that creates chances for their opponents. Nakumbuka niliona ile game yenye walicheza against Liverpool, ile bao yenye Szoboszlai alifunga ilikuwa yenye wali gift Liverpool a chance on the edge of the box. And yeah, so ni kama Southampton They si Southampton, namaanisha their manager ameamua to stick to his principles ama his whatever, his beliefs. Tuliona a similar thing last season and what was the guy mwenye alienda Bayern? The guy anaitwa Vincent Kompany. Yeah, ali stick to the same principles na akafanya Burnley wakuwa relegated, but at the end of the day Mr. Vincent Kompany alipata job at a higher club, meaning yeye alienda Bayern Munich na Burnley wakarudi relegation. So maybe unaweza sema aliwatumia kushowcase his ideologies ama his ideas ama principles ama tactical whatever. You can use many words hapo. Yeah, but as I'm running out of words because nimetumia words mingi, nilikuwa nasema kusum up the ni rant ama ni monologue, yeah, is that ni kama huyu Russell Martin pia is going to die by his principles. Nikisema die, I don't mean literal, yeah. But yeah, I don't think juu amecheza against everyone. Amecheza against City, wana maintain the same, what should you call it, ideas. Wamecheza against Liverpool, they are maintaining the same ideas. Walicheza against Arsenal pia at the Emirates and they still sticked to their principles. As we switch to the other scene yenye ni ya watch along, nimewambia technology is very good, yeah? The power of technology. Imagine I watch game, alafu nikiwatch game na acha niache, nikianza kuongelea mambo kama hizo you will think I'm crazy. But yeah, hopefully you guys are doing well, you're enjoying the content. And yeah, as we acha ni mention the team. Brighton sijaongelelea sana, maybe I'll start talking about them. They have the youngest manager in the EPL. Manager wao is younger than some of Man City's midfielder. Verbruggen ndio goalkeeper wao, I think is very decent. Lamptey, Van Hecke, Igor na Estupiñán ndio the back four ama the back line that Brighton are going for in this game. O'Reilly na Ayari ndio the pivot, meaning that they are the two players, defensive midfielders, when they are sitting in front of that back line. Rutter, João Pedro and Mitoma ndio the three wenye wanacheza behind the main man, their main man Danny Welbeck, who is the very, very experienced, very, very experienced player in João Pedro, in Danny Welbeck. Amecheza teams kubwa. As we go to Southampton, goalkeeper wao nimesema wamechange, anaitwa Lumley. It's the first start for him in the EPL. Kyle Walker-Peters, Sugawara, Harwood-Bellis, Stevens na Manning ndio the back five yenye Southampton wanaguza nayo. Dibbling nitamuongelelea, Fernandes alifunga against Liverpool. Dons na Adam Armstrong ndio the midfielders, which is the four. And Cameron Archer is playing on his own as the main man up front for the Southampton team. Dibbling is a very, very good player mwenye anachezea Southampton. I remember watching him against Man U, against Arsenal, against Liverpool. Niliona alikuwa ana disrupt the Liverpool team sana, but I don't know kama, what should I say? I don't know kama Southampton wakichujwa ama wakikuwa relegated kama atabaki. But yeah, that's the team. And hopefully the game itakuwa exciting. Kila time nakaa hapa when I'm not watching my team, I keep wishing ama I keep saying that nataka ukuwe na as many goals as possible. Juu goals zinafanya games zikuwe lively. But I think Brighton will be too much for Southampton. But pia watu walisema hivyo ile siku yenye Southampton walicheza against Liverpool after the international break. But wacha tuone kama kutakuwa na any fireworks. Ningetaka sana Southampton washinde ndio i prevent Brighton from becoming second. Juu inamaanisha if Brighton win this game and become second and Arsenal and Chelsea win during the weekend, City wanaweza kuwa number 5 by next week Monday. I know the haters wame prepare a lot of memes and I'm not worried about that. Hatutishwi sisi kama Man City despite what the rivals watajaribu. Kwanza najua watu wa Chelsea na watu wa Arsenal wanangoja waturuke kwa table ndio waanze kuongea. Referee sijui ana warm up nini, sijui kama referee anadhani anacheza ama he's a narcissist. Unaona ana warm up hapa ni kama he's going to be a substitute. I don't know what's happening.
But our referees wamekuwa, do you think that referees wanafaa kukuwa tested for drug use? I think so. But I don't think the EPL watafanya saa hii, kwa sababu akiifanya saa hii inamaanisha that some of these referees wanaweza pata with drugs in their system, and I don't think the game has begun. Damn, nashindwa kuanzisha timer. Hao watu wa Southampton wanaanza na tactic gani? Je, tungoje, iko sawa saa hii. Iko sawa ama tuko nyuma? Tuko nyuma ama tuko sawa? Tuko sawa, we are good, we are flowing. Nilikuwa nasema that hao referees wakikuwa tested for drugs, unaweza shangaa sana wengi wao wakifail hiyo test. But yeah, as I put the chat on the screen, make sure that you hit the like and you sub to the channel. And you can also share to your other friends. It doesn't matter whether they love football or not. Force it down their throats. As Southampton wanavaa jezi ya pink. I've never seen them with this one. But yeah, I think itakuwa exciting juu as the only thing yenye inaweza affect hii game ni kama Southampton, they won't be good in terms of goal scoring. Dibbling anajaribu kushoot from the worst position in the box. Mitoma anapelekwa chini. Because I think the high line yenye Brighton wanacheza nayo inaweza kuwa exposed. So Southampton wakipata chances zenye watapata, they should be clinical. Nakumbuka nikiona game ya Southampton versus Man U, this guy alimiss penalty. The Cameron Archer guy alimiss ama ilikuwa saved by Onana. I think ilikuwa saved. Yeah. On a Friday night naona pia the Amex, which is the home stadium ya wanaitwa aje, Brighton. It's not to full capacity. But yeah, huku Europe ni kama they're very serious when it comes to this supporting their football clubs, yeah. The only game yenye nishaiona ya Man City on a Friday night haikuwa kwa EPL, ilikuwa ile game yenye tulishinda Tottenham 1-0. Ilikuwa kwa Carabao ama kwa FA? I think ilikuwa kwa FA. Ile bao yenye Nathan Ake alifunga. It was a header goal in the 90, si 90, in the 80, in the 88 minute. Ilikuwa on a Friday. I remember that one. Southampton hawajanifurahisha hata. Hawana composure hapo mbele as early as now. But hao ndio wana dominate possession. I think watakuwa na watacheza on the front foot. Ile loss yenye wali go through under ile loss yenye Liverpool walipatia Southampton. As much as ilikuwa L, I think that Southampton walifurahia sana venye walicheza hiyo game. I think maybe kuna penalty moja maybe Southampton walikuwa wapewe, but hiyo ishapita. There is no need of doing what, there is no need of repeating the same story. Yeah. Na hapo mbele wanaharakisha sana. Wakipata ball they are not very settled. Wanajaribu kurelease ball haraka sana to no one. Juu wamecross ball mara mbili na ijaenda kwa mtu yoyote. But I don't know, unajua mi si professional player, so maybe I can ask someone that's watching ama the people that are watching if nilikuwa niseme nini, if your manager mwenye anawa manage you are losing, ama kama sasa wacha nitumie example ya Russell Martin, who is the Southampton coach. Akicoach alafu timu yake inaendelea kulose, do you think that players huwa wanaanza ku lose confidence in him ama they don't believe in whatever he's telling them to practice, ama akiwapatia tactics? Ooh. Welbeck goal kick. Obviously mambo ya Welbeck nimeongelelea sana, hata zile watch along za zilikuwa za City versus Brighton. Former Man United player, former Arsenal player, had decent careers for both teams. Hakuwa ati very much on ati where is in point ati yeye ndiye alikuwa the main man for those teams at that time, because I think wame lose ball in their box again. Southampton walikuwa wame lose ball on their own box. So many mistakes in the back this season.
I don't know kama the manager is being stubborn. But yeah, walikuwa wamesha make mistake hapo, but their goalkeeper bailed them out. Haya. Friday night. Friday night football. Haya. Huyu Dibling ndio nataka nione kama anaweza ni impress. Anacheza which position? Right wing. Ah, right wing I don't think ati naweza mtetea ati aende Man City. But he's young, ako 18 ama 19. Ako very bright, hadi dribbling yake iko very good. Possibly during the watch along utasikia nimesema dibbling, dribbling. I'm waiting to use that statement ama that line somewhere along the line, along the way. Southampton wafunge tu washinde Brighton. Man City tunaweza kuwa fifth next week Monday. It's in the cards for us maybe. Piga kona namna gani hapa? Haya, anapigwa counter. Pigwa counter hapa. Makosa Mitoma, Mitoma nami sio ilikuwa chance. Hiyo ilikuwa chance. That is the best chance of the game. That is the best chance of the game so far. Mitoma amepata ball when the goalkeeper is off his line. I don't know why ameshoot at that moment. Kyle Walker-Peters anafanya nini? Ooh, Mitoma, come on. Come on, Mitoma. Walker Peters alikuanga Tottenham Hotspurs. I think nishai mention before. But there's a time Barcelona tulikuwa tunacheza against Walker Peters. I think ilikuwa ati Walker Peters tulikuwa tunacheza against Tottenham Hotspurs in the Champions League. Ilikuwa season ya 18-19 in our home game against Tottenham. Dembele alikata Walker Peters mbaya sana. Hiyo game iliisha 1-1. Walikuwa wametufunga bao ya kwanza Tottenham on that day. Alafu Dembele aka equalize hiyo. At that time nani walikuwa wanacheza? Brighton. Brighton, no, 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 wasted opportunity. Dibbling, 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 dribbling, dibbling, dibbling, dibbling. Ref anapeana foul. Ai, hajapeana foul ref. Dibbling was dribbling. Aya, back to the story. So at that time Spurs walikuwa wanacheza stadium yao ambayo ilikuwa inajengwa. So walikuwa wanacheza at the Wembley Stadium. Wembley Stadium ndio ilikuwa home stadium ya Spurs at that time. Hiyo game yenye Barcelona wanacheza at Wembley against Spurs ilikuwa very good game. Enda uangalie performance ya Messi on that night. Barca walishinda 4-2. Coutinho pia ni Coutinho alifunga, Rakitic ndiye aliscore very good screamer. But Messi on that night was spectacular. Haya, Southampton with another mistake in their own third. Minteh, Minteh, Minteh. Peleka ndani, off target. Si Minteh, huyu ni Jorginho. Alikuwa amedribble pia, alikuwa amecut back ndani. 1 2 3 afu shoot. Hey, hii ingeingia. Ni venye tu amepima vibaya kidogo. But hiyo season ya 18-19, man, hiyo season Barcelona ndio ilikuwa win Champions League. Kama si ile mistakes zenye walifanya at Anfield, hiyo season Barcelona they were on a roll, man. Ah, man, hiyo season wange win hiyo champ. I genuinely think kama kuna time yenye nishai feel Barcelona wamefumble anything, ilikuwa at that time. Hiyo time yenye walishindwa kutake advantage. Yani walishindwa kuprotect their one goal lead, si one goal, three goal lead against Liverpool at Anfield. I think that season Barcelona, hiyo ndio ile siku, hakuna moment nishai feel Barcelona wamedisappoint kama hiyo season. Na I think hiyo unaona venye unaitwa nani, venye Hawa watu wa Anfield wanaitwa nani? Venye Liverpool wali come back 4 goals on that night. Obviously najua the Anfield atmosphere imeishi kukua good even previously ama in history. But from that day, hiyo siku, from that moment in 20, ilikuwa 2019, ilikuwa in May of 2019. Tangu hiyo siku I think how Liverpool wamekuwa very unbeatable at their home stadium. And I huwa na anytime na hata Man City wana lose ama anyone loses at Anfield, huwa I blame Barcelona for that. Juu hao ndio alionyesha hiyo crowd anything is possible. But Liverpool, they are cruising the season. But sitaki kuongelea mambo ya Liverpool sana because kesho after the what? After the Arsenal versus West Ham, yani ni West Ham versus Arsenal game, tutafanya a short preview cross ndani, lakini wana West. Tutafanya a short maybe 15 ama 20 minutes preview of the Liverpool versus Man City, Liverpool versus Man City game. Tajaribu ku come up na some predicted lineups. And yeah, hopefully you guys mtakuwa hapa for that one. Najua watu wengi wanangoja sana kuchekelea Man City on Sunday, but najua pia kuna games decent on Sunday. Chelsea najua kuna Aston Villa, Man U wako na Everton, Arsenal obvious kesho wanacheza against West Ham. Arsenal ndio watakuwa away. And the best thing ni ati hakuna international break, so football is going to be flowing from now until maybe late January, early Feb. Oi, mtu anapigwa chenga ya mwili hapa, refa anampeleka chini, inakuwa foul. Downs anapigwa yellow card. 12 minutes tumekaribia. Welbeck amegeuza mtu hapa na chobo. Ah, si chobo. Amempeleka chini hapa. Downs anapigwa yellow card. Misses game versus Chelsea. Chelsea ndio atakuwa home ama ndio atakuwa away? Welbeck ndio captain wa Brighton. But last season I think Welbeck alikuwa na injuries, alikuwa on and off, on and off, on and off, on and off. But this season ni kama ame manage kufanya nini? Ame manage ku stay fit so far. But nilikuwa ni leo nikiangalia niliona pia nani ako injured. Konate ako injured for hiyo game ya City versus Liverpool na hatakuwa available for the next 6 weeks. So maybe sitaki kuongelea sana. But at that time nilikuwa najiuliza, yeah, Konate amepata a knee injury na atakuwa off ama atakuwa out for 6 weeks. Nilikuwa najiuliza which injury is the worst in terms of inashinda ikirudi, inashinda ikirudi. Unapata injury leo, ukikaa kama one month inarudi tena. Ah, Mitoma hiyo umeuza. Umeuza hiyo Mitoma. Composure, ungekuwa na composure hapo ungedrive hadi kwa box. Juu I don't think ukikuwa one on one na goalkeeper ati Mitoma ni kama aliamua hataki kukuwa one on one. Mimi ningechagua kuwa one on one. But mi sichezi. Yeah, foul ya Brighton hapo on the center circle. But kuna players huwa hiyo mambo ya injuries, kuna players huwa wanasuffer different injuries. Kuna wengine wanapata ankle injuries zinashinda zikiwasumbua. Kuna wengine wana suffer from calf injuries. Hiyo ni muscular. Kuna wengine ni hamstring. Hamstring inashikanga hao players wenye unaona players wenye wanakimbia sana ama one of their best attributes ni speed. Wanashikangwa sana na hiyo injury ya hamstring kwa sababu anytime unakimbia unajua you're using hamstring ndio inatumika sana. Alafu quads, quadriceps ndio the other one yenye huwa ina affect watu wenye wanakimbia sana ama watu wenye they are powerful. Southampton wame cool down, Brighton wameweza kuassert their force ama their whatever, their control I mean.
Lamptey. Lamptey alikuwa Man City ama niko jaba? Lamptey ashaikuwa Man City. Kuna Lamptey, unajua na wa Lamptey wawili wana wa brothers. Hebu tutaangalia half time. I think so. Kuna mmoja wao ashaikuwa City. Na ule jamaa wa Ivory Coast anaitangwa nani? Mwenye anachezeanga Brighton. Aya, Ayari, Ayari. Hapa kunanuka bao hapa. Kunanuka bao, pelekwa ndani. Piga post. Piga post hapa Jorginho. Ama anaitwa Jorginho, ama anaitwa nani? Hiyo left foot huyu jamaa inakaa iko na uzito. Hiyo left foot huyu jamaa inakaa iko na inaweza kelea uzito. Na hiyo goalkeeper ulikuwa umeenda hiyo. Umegonga post. Kama sio hiyo post. Dibbling, dibbling, dribbling, dibbling, dibbling, dribbling. Hiyo ni yellow card ref pia. This dibbling guy is dangerous with the ball on it. Anajua kudribble mbaya sana. Joao Pedro amepigwa yellow. Ah, si Joao Pedro, ni O'Reilly. Hiyo tackle bro, hiyo unaweza vunja mtu mguu. Matt O'Riley, Denmark. Flag ya Denmark na ya Norway zinafanana, si ndio? The only difference ni ya Norway iko na blue instead of white. Kwa hiyo cross yenye inakuanga hapo. Yeah. Maybe, sikumbuki. But niko sure ya Norway ndio inakuanga na the blue cross. Ah, Southampton wanafika kwa box, wana make the there's no need of shooting the ball hapo. Huyu nani anashoot hapo? Ni Cameron Archer. Ni kama wanapata ball kwa box wanaogopa watanyang'anywa, so wanaona wacha tu ni shoot. There's no need of shooting at that occasion. Corner ya Southampton. Corner ya Saudi. Saudi. Haya. Sijui players wengi hapa, pigwa ndani. Poor corner. Tolewa. Mitoma aliandika ati a masters in what? In dribbling ama aliandika nini? Sijui anakuwa ameandika anakuwa diploma in dribbling ama sijui what. I think kitu kama hiyo. Ameandika a paper on dribbling something. Kuna season alikuwa anatesa huyu Mitoma, ilikuwa which season? 22-23. I think ilikuwa 22-23. Hiyo season Mitoma was on fire. Last season alikuwa na injuries. Hiyo 22-23 uliza Liverpool, uliza Trent, hata si Liverpool, uliza Trent. Zile vitu Trent alifanyiwa hiyo season na Mitoma. You'd be shocked. You'd be shocked sana. Lakini Trent ameimprove sana defending yake. Pelekwa chini dibbling. Mitoma hiyo season alihaunt Trent sana. Hadi kwa FA walikuwa wanachapa Liverpool kwa Premier League. Kwa FA pia Liverpool walitolewa FA na Brighton. Mitoma na hiyo season hakuwa mchezo. Ni kama hiyo siku ndio ilikuwa, hiyo season ndio alikuwa amemaliza kuandika hiyo paper yake ya whatever. Ya dribbling. So alikuwa ana apply knowledge mbaya sana. Alikuwa ana apply knowledge mbaya sana. Haya, Southampton wako na set piece hapa. Nimeona they're not that good in set pieces. Hawajui kudeliver. Nakwambia hawajui kudeliver. Wamepiga direct kwa goalkeeper. Southampton tulifunga Southampton only one goal. City, what is wrong with tulifunga only one goal against Southampton at the Etihad.
Sijui nini shida yetu this season. Tulifunga only one. That was the last time tuliweka clean sheet. Only one. Na walipata chances hiyo game. Man U, I think Man U ilishinda Southampton 3-0 at the St. Mary's Stadium. Bro, maybe I'm crazy. Mitoma, kuna mtu anavurutwa hapa wa Brighton, ref anapeana foul. But tumelose hiyo Man City, tumelose hiyo fear factor. Unajua fear factor ni kusema nini? Ile yenye kila mtu anakuogopa. Tumelose hiyo what? Hiyo quality. But we will regain it. We will regain it. I know we will. Tukisign players wawili ama watatu wakali. Yeah? Ni hivyo. Na Rodri arudi. Ni hivyo. Tunarudi default. Unajua hii yenye tuko sahii si default ya Man City. Default yetu ni kupunish everyone. Lakini game ya leo sijafurahia hapo attacking third kidogo, they haven't impressed me a lot. Jani impress. Mimi nataka tu I hope hata game inaweza isha 4-3, which is the highest scoring game yenye tushai watch hapa kwa Watchalong. Ni hiyo ya Man City na Tottenham iliisha 4-0. That is the biggest scoreline tushaikuwa nayo. Okay, hiyo ina equal ile ya Man City na Arsenal ya 2-2. I don't know kama tushai watch game yenye imekuwa scored more than 5 goals. I don't think so. I don't think so. I don't think so. Maybe nitaenda ni kwa archive ni review. But one of these, oh my, nilikuwa niseme ati one of these games zenye tuna watch zinafaa zikuwe na bao mingi, alafu nikakumbuka tunacheza against Liverpool. Ah, hiyo siku tunaweza punishiwa if you are not careful. Kwanza lineup ikitoka tu hivi nitajua if you are going to be destroyed or not. Nice. Imetoka hiyo ref. Hiyo mpira imetoka ref. Throw in ya Southampton. Lamptey against Armstrong. Aya, wanarusha hapa South. Ah, Southampton hamko serious. Hadi throw in inawalemea kurusha. Hadi throw in ni shida, man. What the hell is going on? Throw in wamelemewa ku throw in ball. Estupiñán. Jaribu kutafuta Mitoma hapa on the other side. Mitoma anapeleka mtu chini, foul ya Southampton. Hii game tu ni mafoul tu. Mafoul tu ndio zina happen hapa. Zandria, sikuwa nimeona comment yako nasema ya 22-23. 22-23 ni oh, ile season yenye unasema season yenye Mitoma alikuwa on fire ama sikuwa nimeona, sikuwa nimeweka nini yangu ya charts kwa, sikuwa nimeweka kwa screen. Chelsea home versus Aston Villa. What are your views on that game? Ni kesho ama ni Sunday? I think ni Sunday. Nilikuwa nimesema nitawatch hiyo game but niliona that ukiwatch hiyo game ya Chelsea versus Aston Villa, I will only have a maximum of 30 minutes between Welbeck and Amis. I will only have a maximum of 30 minutes between hiyo game na game ya Liverpool na City. So sorry for, najua watu wa Chelsea wamekuwa, watu wengi wa Chelsea wamekuwa wakiniambia si watch game zao. Siwezi watch Conference League, sorry about that. Siwezi watch, juu siwezi kaa chini nione Chelsea wakishinda 6-0. I'm that much of a hater. Siwezi watch Conference League zenyu. So maybe tutafute, tuliona game yenyu ya Liverpool na Chelsea mkalose hiyo siku. Mlilose hiyo siku. Aya, Armstrong, Armstrong, Armstrong. Corner. But niliona mnacheza against Spurs a couple, maybe 2 to 3 weeks from now. I think itakuwa very good.
Maybe hiyo tunaweza watch. Mitoma ako na degree in physical education, but research yake ilikuwa about dribbling. Nice. Physical education ni PE. Yeah. Mitoma ako na degree in PE, but research yake ilikuwa about dribbling. Southampton hawajui hadi kupiga set pieces. You would think that a team yenye itakuwa huko chini kwa relegation, they will be good at set pieces. But they are not that good. Juu mi najua, nikisema najua, I'm talking about in terms of ile football ya 5 to 10 years ago. Timu yote yenye iko huko chini, timu yote yenye iko below number 12 kwenda chini ama number 15 kwenda chini, they were so good at set pieces. But siku hizi naona hata teams za relegation they don't take set pieces seriously. Games za Chelsea ni gani zingine za Andrea after Chelsea na Aston Villa? After Aston Villa, I mean. Well, the next five games za Chelsea ni gani? Games za Chelsea next, the next five games za Chelsea ni gani? Hapa kuna foul hapa. Hii game ni game ya mafoul. Hadi hakuna team yenye na build momentum. Oh, this is the problem with Chelsea fans. Siku hizi wako na kiburi. Amesema ati Chelsea will win the game. Mshaanza kusema, mi sijauliza kama mtawin ama mta lose. Sijasema mta lose. There's no need to be defensive. Set piece. Ah, Southampton, they are pathetic. Hawajui kupiga set pieces, man. Chelsea fans, msikue defensive this early. Sijasema hamta win. There's no need of kusema ati Chelsea will win game ya Aston Villa. Ni kama nime ruffle some feathers hapo. Nimefeel mko offended. I don't think mta lose. So that, Aston Villa wana struggle kwa league. Anasema after Aston Villa ni Southampton, then Tottenham. Okay. Out of hizo tatu, out of Aston Villa, Southampton na Tottenham, unaona mtashinda ngapi? Kati ya Southampton, Aston Villa na Tottenham, how many games do you think you'll win? Nimekwambia hii game ni game ya hii ni game ya maset ma fouls. Wanashinda tu wakiangushana hapa kama watoto. Si umeniuliza my opinion? Oh, nilikuwa nimekuuliza opinion. Okay, basi wacha niweke kwa screen. Hii nita screenshot. Dakika ya 27 nita screenshot. Umesema mtashinda. Okay, hapa you know we hold everyone accountable. Venye nyinyi mnakujanga kunichekelea siku yenye Man City inachapwa. Eh? Hadi mimi I will be holding you guys accountable. Very soon nitaanza kukua na kitabu hapa. Naandika mtu akipredict kitu, I write it. Jua there's no way ati mnaweza kuanga mnakuja tu Mitoma goal. Goal, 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 Mitoma. 28 minutes in, Mitoma with a flying header. Mitoma with a very good flying header. Sasa hapa najua Southampton watakuwa punished mbaya sana. Watakuwa punished mbaya sana. Wameallow ball bounce hapo kwa box yao aje. There's no way wanaacha hiyo bao ingie hivyo. There's no way. There's no way, there's no way. Hii ni chance ya Mitoma yake ya pili. Goal for Brighton, courtesy of Mitoma. Haya. Most likely they will win. Anamaanisha most likely 2 out of 3. Anasema Chelsea watawin 2 out of 3. But who knows, tunaweza piga Tottenham. Okay. Najua hapo you're bragging juu Tottenham ilitupiga. Hiyo game yenye mnacheza against Tottenham, who is home, who is away? Juu hiyo pia ina play a factor. But I think Chelsea huwa inachapa Tottenham kila saa.
Last time mlicheza against wao mlishinda 4-0, ile yenye walipewa red card mbili. Jackson akafunga hat-trick against 9 men. Chelsea wanapiganga Tottenham mara mingi. I don't think Chelsea huwa wanalemewa na Tottenham. Southampton ni kama sasa wako in deep shit hapa. Southampton wako kwa mud mbaya. Watafanya Brighton wakuwe second. Brighton they are foolish. Anasema Chelsea tuko away. Hapo mtashinda hiyo Spurs. Hiyo Spurs na nimeihate mbaya sana. Nimechukia Spurs mbaya sana. Walker Peters anapigwa yellow card hapa 30 minutes in. Amemvuruta sana. Hiyo ni yellow card Walker Peters. Pigwa yellow card hapa Walker Peters. Hiyo mtashinda against Chelsea. Against Tottenham I mean. I don't think ati mnaweza. Tottenham ni team yenye inachezanga vizuri only against City. Ukifika other opponents, Tottenham they are very poor. Very, very poor. Aya, manager wa Brighton amekuwa booked, anamaanisha hatakuwa available in the next game on the touchline. Brighton wako na chance ya kugo second. As I nashinda nikirudia hiyo point because I know how much it affects my team. But game imekuwa very blah. Brighton game. Man U pia wamekuwa wakipiga kelele. I don't know you kama nyinyi mmekuwa mkiona. I don't know kama you guys mmekuwa mkiona that United fans wamepiga kelele sana. I don't know. Wamefurahia sana ile win yenye walipata jana against that small team. So sijui Man U wanafurahia nini winning against a very weak opponent. Wamekuwa wakiringa sana. Wanasema we are back, we are back what? Southampton ni boring sana. Very boring. Hapa labda sasa we wait for a pounding ama tungoje sasa Brighton wararue Southampton mbaya sana. They're just playing the ball on their own box. Dibbling. Si wafunge hata bao moja tu wajiredeem. Oh my God, wana lose ball between two players. Welbeck jaribu ku cut back ndani but is slow. Dibbling, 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 dribbling, dibbling. Poteza mpira hapa lakini anaendelea. There's a player ako chini wa Brighton. There's a guy ako chini wa Brighton. There's a Brighton player ako down on the thing, on the floor ama ni on the pitch. Hey, oh, Southampton wako na long way, man. You have a very, very long way to go.
Juu ni kama huyo kocha wao atastick kwa hizi principles as long as possible. That is what I think. Huyu jamaa ako chini hadi sahi. Ako down on the deck. But wali consider very very weak. Ah, hiyo header. Mitoma hafai kuwa ana head ball hapo. There's no way. There's no way. There's no way Mitoma ana head your ball in that position. He shouldn't be allowed so much space. Ugh. They need a lot of things to survive. It's either wanunue wachezaji kama watano wenye they can execute the system yenye Russell Martin anataka, ama he changes his system. One of the two options. Dibbling. Archer, si dibbling, ni Archer. Kona ingine, huyu defender wa Brighton mwenye anaitwa Igor ni kama ni mnoma sana. Tangu Lewis Dunk akuwe injured, this guy amekuwa very solid for them in the back line. Hebu utaangalia anatoka country gani. Sikia mafans wa Brighton wanaimba, they are just singing his name. Haya, kona ingine nimeona they are very poor at set pieces hawa Southampton. Haya, peleka ndani. Goalkeeper alikuwa ameshika but ametema. Sasa anashoot hapo, anashutia nani? Surely. As much as tuseme they are not that good, wako number 20 in the league, why is he shooting the ball from there? Yeah? Players wenzako wamejipanga kwa box. Haya, ana lose ball acha. João Pedro. Dan, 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 dan. Pascal Gross ndiye alienda Dortmund. Solly March ako wapi? Solly March ni player wa Brighton. Ah, good block hapo by the defender. Southampton bro. Eish. Estupiñán peleka ndefu miss. Oh, huyu Jorginho ndiye anaitwa Georginio Rutter. Acha nitakuwa namuita Rutter. Jorginho inanilemea sana. Very nice stand by Jorginho. Sema Jorginho mtu anaweza dhani ni ule Jorginho wa Chelsea ama wa Arsenal. Estupiñán. Lamptey. Ish, nice pass. Lamptey. Georginio Rutter. Look kwa byline corner. Corner, corner, corner for Saudi, for Brighton. Corner for Aya, Mr. Manchester. Ama ukipenda unamuita Mr. Morgan, ana pull up, anasema hello there. I guarantee you within the next 10 minutes atasema something about Man U.
Most notably anaweza sema "We are back." I guarantee you atasema one, atasema "We are back" ama "We are winning the Europa League." One of those two statements. Brighton wanapiga kona mbaya sana. Nice turn. João Pedro shoots the ball. Deflected. Huu goalkeeper mwenye Southampton wameweka, as much as wameconcede one goal, I don't think amekuwa very poor kama venye nilikuwa nadhani, considering that this is his EPL debut. Stop putting words in my mouth. Ulisema "We are back" jana. Jana you said "We are back." Hopefully Everton ama Everton wataweza kuwanyamazisha this weekend. Itakuwa difficult. Itakuwa difficult sana. Itakuwa difficult. But hopefully they've been taking notes. Waone venye Bodo Glimt walicheza. But do you think your fan base, nikisema your fan base nasema Man U, do you think Man U wamekuwa si ku overhype, overhype is the wrong word. Wamekuwa carried away after only two games under Amorim? Do you think that is the case, Morgan? Do you think that Man U wamekuwa fans wenyu namaanisha? Do you think that fans wa Man U wamekuwa carried away after only two games with Amorim? Wasteful opportunity by Brighton. Wanajichanganya hapo Brighton. They had a good chance. Haya. Dibbling, dibbling. Nice pass by Dibling. Ingia kwa box, usi cross. Ah. There's no need of crossing the ball. Southampton, there's no need. Maintain tu possession hapo nje box yao. Huku nyuma you are playing like a top team, mking'ang'ana kupossess ball, ku play out from the back. Mkifika huko mbele you are not playing very well. Six unbeaten for shit. Nimejitrap, nimejitrap, nimejitrap. I've dug myself into a hole. Acha tuone hii corner. Poor corner. Haiko imetoka. Six unbeaten for Man U. Six winless for a certain team I won't mention. Don't poke the bear. Eh? Do you know we are playing against you very soon? Hmm? Morgan, do you know Man City is playing against Man United in a couple of weeks? Are you going to poke the bear? Hmm? Do you want us to react? Hiyo ni corner. Ama Cameron Archer with a very shady meuza. Oh my goodness. We are flying, others are flapping like a seagull. Today we are watching the seagulls. Brighton. The next three games za Man U ni the next three games za Man U ni Amorim will win his second Manchester derby in a couple of months. Months? Si tunacheza nyinyi December. Ni December 12 ama ni December what? I think ni December 12 or something like that. Si 12, si 12. Kitu kama hapo 15, 16 hapo, 17. But I'm pretty sure tunacheza against Man U this coming in the next 3 weeks we will play against United at the Etihad. 15th, and yes, his second Manchester derby. No, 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 no. Usianze ku give False information hapa. Amorim has never played in a Manchester derby. Sikia, he has never been part of any Manchester derby so far. Manchester derby yake ya kwanza itakuwa on date 15. Hizo wins zingine nah, they don't count under United's belt. Hizo aliacha Sporting. Hizo hata zilikuwa Champions League. Unajua kama Man U mngekuwa Champions League maybe tungewapea hizo points tatu za Sporting CP. Mitoma, Joao Pedro. Ah, hiyo ni foul. Hiyo ni foul. Na ile yenye Gyökeres alifunga, hiyo ilikuwa Champions League, ilikuwa Sporting versus Manchester City. Hakukuwa na Manchester United anywhere. Na ile yenye Gyökeres alifunga, nimesema nimejibu hiyo. Our coach is the one who won. Yes, but he was not part of your team at that time. Hii game ya Southampton ni kama kuwatch someone moja ana fight vizuri, mwingine is only fighting with one hand ama hata with no hands. The Southampton I don't think hadi wana fight. Foul ya Brighton. Unasikia Morgan, don't miscalculate the facts. Amorim at that time of that win alikuwa the manager of Sporting CP. Hao watu wanavaa green, so huwezi sema tuna confuse the two teams. Moja iko Portugal, hiyo team ingine iko England. So huwezi, I don't know why you are confusing these two teams. Moja inavaa green, ingine inavaa red. Very different colors. Ah, they lose the ball hapa. Mitoma, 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 nje ya box. Joao Pedro, Pedro, jaribu kushoot hapa direct kwa goalkeeper. I don't know why Morgan is. Should we help him? Chat, chat. Should we be helping Morgan identify the differences between? Ni kama our friend Morgan is struggling. Class, should we help him? Who is going to help Morgan on that question? What are the differences between Sporting CP and Manchester United, class? Who is going to help Morgan? One wears green, the other one wears red. Correct. One is in Portugal, the other one is in England. Correct. One is in the Champions League. Underline Champions League. The other one is not in the Champions League. So I don't know why he's struggling with this question. It is second Manchester derby in my books. No, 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 no. No, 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 no. After Everton mnacheza na nani? Man U. I think after Everton mnacheza against Arsenal. Itakuwa Wednesday. Hiyo siku sasa we have a very big conundrum ama sijui inakuwa pronounced aje. Juu hiyo siku kuna game ya Man City na Nottingham Forest na kuna game ya Arsenal na Manchester United. Sijui venye tutafanya hiyo siku. Sijui venye tutafanya. Think imefika half time hii. After Everton on Sunday, on Wednesday, you're playing against Arsenal. You're playing against Arsenal. Game ilifika half time kitambo. Kaoru Mitoma. Kaoru Mitoma is the only difference at the break. We got the Kanana. So unasikia against Arsenal, how are you feeling in that game, Morgan? Everton mtashinda. Najua nani yule goalkeeper Everton anaitwanga nani? Huyu goalkeeper wa Jordan Pickford, huyu anakuanga an ally of Manchester United. Lazima awasaidie kuwapea points. He must Every season lazima awape 3 points at Old Trafford. So I think hiyo game mtashinda. The real question is, sema there is no difference. There is no difference between Sporting and Manchester. Are you serious? Are you serious? Arsenal then Nottingham Forest. Aya, wacha tuhesabu. Everton in the weekend, Arsenal, Nottingham Forest. Out of hizo tatu, how many do you think you can win? And why? Support your answer. Usiseme tu two out of three. Support the answer yenye utatupatia. Tuambie, I think we are going to win 0 because our team is very poor. Ama useme, I think we are going to win 3 because we have the best team in the world. Out of those 3 games, ngapi unaona ukishinda? That is my question to you. That is my question to you. Unaona ukishinda ngapi? And why? Usupport answer. Tuambie, because I think I'll be disappointed not to beat Arsenal. Haya, be careful. You should be biting your tongue, sir. Usiongee hivyo. Usiongee hivyo. Unajua tumesema, sijui kama ulikuwa hapa tukianza, tumesema kila kitu yenye mtu anasema we will be holding that person accountable. Kwa sababu nimefeel that mi pekee ndio huwa nachekelewa siku yenye Man City inashindwa. So pia nyinyi as the community, I will start holding you. I will start holding you guys accountable. Fan wa Chelsea alisema they'll win 2 out of 3. Na akasema watashinda game ya Aston Villa. Acha niweke kwa screen, unaona? Chelsea will win game ya Aston Villa. Hata hakusema might win. Akisema will anamaanisha ako convinced is going to happen. So hiyo on Sunday we will be keeping one eye on that game. Na akasema most likely in the 3 upcoming games for Chelsea, the most likely wanaweza shinda 2 out of 3. Alafu aka-add, aka spice up in the end, akasema but who knows, tunaweza piga Tottenham, meaning wanaweza shinda either 2 ama 3. We will hold everyone accountable. Aya, Morgan amepeana answer yake, anasema 3 wins from 3. Haya, sawa. Be careful. Or more precisely, hatuta lose any of the 3. Hiyo sasa ni kusema nini? Kusema hamta lose any of the 3. Na mkidraw zote. Mkidraw zote. Si mnaweza draw zote, you only get 3 points out of 3 games. Win, no, umesema you will win 3. Hii ndio we will hold you accountable with this one. Hii ndio tutatumia. Hii ndio final answer yako. 3 wins from 3. That is the official answer yenye Morgan amepeana for the next 3 games za Manchester United. Kama unasikia unataka kuchange answer yako ama answer yenye ulipeana for your team, I am giving you the opportunity to change your answers. Change, kama una feel unataka kuchange answer, the floor is open. Bado hatujapeana the final verdict, but I think fans wa Chelsea washa submit answer yao. Aya, Man U fans wanapata tu wapewe trophy ya kuwa delusional. Okay. Hao Chelsea fans pia nyinyi mko na confidence on your team this season by the looks of it. By the looks of it. Lakini si nyinyi Man U na Chelsea, anytime you play against each other huwa mnaogopana, hata mnaogopanga kurusha words. Kwenye mchezi you can throw words at each other, but ile siku yenye game yenyu inafika, you guys become friends. Mnaenda mna draw. Mlidraw ati tulidraw. Tulidraw. Kudraw ni hapana. Kudraw is weak. You either win or you lose. Kama Man City. Lakini tulidraw ya Feyenoord. So acha hata mimi niangalie za City. The next 3 games za Man City. Acha tuone. Man City wanacheza, obviously wanacheza against Liverpool on Sunday.
Obviously wanacheza against Liverpool on Sunday. After Liverpool tuko na Nottingham Forest at the Etihad. Hiyo ndiyo game nasema ya Wednesday. After hapo tuko na Crystal Palace away on the 7th of December. Out of hizo tatu tutawin mbili. Hiyo ndio my final prediction. Out of those three we will win two. Sijui ni gani. Inaweza kuwa against Liverpool tutashinda. Inaweza kuwa maybe tutachapa Nottingham. Maybe tunaweza shinda Palace. But out of those three games we will win two. Yes, that is my final prediction. The reasons why we win, we will win one. We are back. Oh, anasema, oh, reason zenye wata win. The first reason ni we are back. We've never been so back. Hiyo ndio reason number one. Garnacho is almost eclipsing Sterling legacy. Don't be delusional. Unaona hii statement yenye mmeambiwa mnafaa mpewe trophy ya kuwa delusional. I think hiyo tunafaa to come up. Nafaa nitengeneze trophy nikuwe na award to the most delusional fan base. Garnacho haezi hata tuachane hata na Sterling. Sterling is miles ahead. Light years, hata si miles, light years ahead. Nani tunaweza mweka on the same level as Garnacho? Garnacho unajua hata hajafikia Martinelli. Garnacho hata hajafikia Martinelli. Martinelli is years ahead of Garnacho by far. By far. So hii story ya Sterling. Sterling amechezea team, amechezea Liverpool, amechezea City, amechezea Arsenal, amechezea Chelsea na amewin EPL mara ngapi? Mara tatu, I think. So I don't see the point of you using that statement. Garnacho hata afiki Martinelli. Acha hata tupunguze. Martinelli ako juu sana. Aha. Tafuta timu hapo number 12, number 13. Tutafute tucompare mtu wa hiyo level. Nani wako na unaona Garnacho ako level ya kina, unaona kina Odoi, Callum Hudson-Odoi. Hata Mitoma ako mbele ya Garnacho by far. Sorry to say so. Mitoma ako miles ahead of Garnacho by far. By far, my friend. Acha natafuta mtu mwenye ako hiyo level. Tafuta nani wa Bournemouth mwenye ni mkali. Semenyo baby. Maybe Garnacho ako karibu to Semenyo. Another person wapo wa hiyo lower table, eh? Hiyo kutoka number 12 hadi number 15. Teams gani ziko hiyo position? Teams gani ziko hiyo position saa hii kwa EPL? Saa hii team yenye aya. Man U kumbe mko hiyo position ya between 11 na 15. Sikuwa nimekumbuka. Kwa hivyo Garnacho ako level yenye anafaa. Okay. Unaona hiyo level ya kina Summerville wa West Ham. Unaona hiyo ndio level ya Garnacho. Everton wako na winger mgani? Sijui any wingers for Everton. Acha tuangalie players wao. Squad. Squad. Aha, sijui anyone. Hii level ya kina Dwight McNeil, hiyo ndio level ya kina Garnacho. Bournemouth wako na players wa gani? Bournemouth wako na players wa gani? Hiyo ndio level ya Garnacho hiyo. Rasmus telling Haaland to come outside. Don't, usijidanganye. Tuangalie goals in the EPL. Acha tuangalie goals. Unajua ni kama nimesahau venye table inakaa. Leagues, EPL. Player stats. Acha tuone Højlund ako na bao ngapi in the EPL. Na scroll, nimefika namba 20 bado sijamuona. Haya. Haya. Unaona Garnacho? Wacha nikupe example ya Garnacho. Garnacho ako on the same level na huyu jamaa wa Chelsea, Madueke. Sasa hao they are on the same level. Unaona? Ukiona Madueke akicheza, ukicriticize Madueke ni kama una criticize Garnacho. Ukicriticize Garnacho ni kama una criticize Madueke. Hiyo ni the same level.
Hata nani, Pedro Neto is miles ahead of Garnacho by far. By far. Aya, bado sijaona huyu jamaa anaitwa Højlund kwa goal scorers. Sioni Højlund bado kwa goal scorers in the EPL. Sioni Højlund bado. Aya, nimefika kwa 2 goals, bado sioni Højlund. Rashford ako na mbili. Fernandes ako na, sioni Højlund bado. Amad Diallo ako na moja. Casemiro. Sioni Højlund bado kwa goal scorers. Zirkzee ako na bao moja. Sioni Højlund. De Ligt ako na bao moja. Sioni Højlund bado. Sioni Højlund. Aya, Højlund kwa list ya EPL players wenye wako na the most goals. Unajua ako namba ngapi? Ako namba 76 na ako na bao moja. That is the reality ya kuweka Haaland na Rasmus on the same level. Højlund ako number 76 this season in terms of total goals. Na ni 76 out of 76. Ah, John Stones ako na bao mingi kushinda Højlund. Hiyo ndio the stats. Hiyo ndio stats, Morgan. Si mimi na hate. Højlund ako na one goal in the EPL this season. One. Yeah, ako number 76 out of 76. And I think he's overachieving in my opinion. Hiyo ni after ame put a lot of effort. Hiyo game ni kama imerudi game nyingine ama. Unajua ni watu wangapi wako na mabao mingi kuliko Højlund this season so far? Nikiamua kusomea hii list unaweza kuwa shocked. Na Man U mna underperform. Rashford ako na bao mbili, Fernandes mbili. Kwani nani anafungianga Man U hizi mabao zao? Hizi ni Garnacho, Garnacho ndio top scorer wenyu kwa EPL. No wonder mnaona Garnacho ni mkali. No wonder mnaona Garnacho ni mkali. Eh? Ndio maana mnaona Garnacho ni mnoma. Ndio, no wonder mnadhani Garnacho is this world class player. Juu kama yeye ndiye amescore the most goals for Man United in the EPL. No wonder, I'm sorry. I'm sorry. Sikuwa najua that is your point of view. With three goals this season for Man United. No wonder you think Garnacho is clear. Ati Martinelli ako clear of Garnacho by far. By far. We need some Arsenal fans to tell you. Arsenal fans wanasemanga Martinelli is poor, wakatai. But ukiuliza between Martinelli na Garnacho watachukua nani? Watachukua Martinelli. Semenyo, McNeil. It's time to bring Savio conversation. Savio amecheza games ngapi in the EPL, bro? Hata hajafikisha 15 na ni it's first season yake. So Savio, nimekwambia hii ndio itakuwa excuse ya Savio. Nitakuwa napeana hiyo saa. Unaona hadi next season ndio nitaanza kuput Savio kwa under the microscope. Saa hii season 1, nah. Nah. Siwezi criticize Savio. Siwezi criticize Savio. Juu hadi mi in my opinion, Savio hakuwa anafaa kucheza games mingi this season. Ni venye akina Grealish na akina Doku wanakuwa injured. Kama wangekuwa wanakuwa injured, angekuwa anacheza. As turudi kwa hii game ingine. But hii conversation, wacha tu tunaendelea na hii conversation pole pole tu as we watch the game. Madueke na Garnacho same level. Pamoja wako in the same level. Wako hivi. Ni kwanga ile expression na kwanga aji two peas in a pod. Au they are two peas in a pod. Madueke na Garnacho same level. Unataka kukataa, Morgan? Are you going to deny that? Are you going to deny that? Hiyo unaona hiyo umekubali. Naona umesema that Madueke I can agree in experience. Madueke I can agree in experience kiasi. Unamaanisha wote wako in experience. Pedro Neto ni mkali by far. By far. Pedro Neto ni mnoma by far. By far.
Lakini I'm sorry, sikuwa najua that Garnacho ndio top scorer kwa timu yenu. Sorry about that. Ndio maana mnaonanga ni mkali. Wanaanzisha game ama ref anaangalia mpira. Ah, nini inaendelea? Referee ameenda kusimama huko nje. Alikuwa ameangusha whistle ama merudi. So unasikia Morgan, I'm sorry. Sikuwa najua that you think ndio maana Man U anasemanga Garnacho ni mkali. Juu kama yeye ndiye anaongoza their team in goal scoring, what else does he have to do ndio mtambue? What else? Acha natafuta winga mwingine mwenye aya, acha nikuulize hii Morgan. Mitoma ama Garnacho, unachukua nani kwa timu yako? Between Mitoma and Garnacho. Estupiñán na cross ball hapa, but there's no one on the box. Tunaona leo umevaa your sarcasm glasses. Nimeprove, nimeagree na wewe. Nimeona why you think Garnacho is the best. Kwa sababu yeye ndiye anawa lead kwa goal scoring in the EPL. No wonder you think he's good. With 3 goals this season in 12 games. Hii inamaanisha anafunga 1 goal every 4 games. Garnacho with 3 goals. With 3 goals in 12 games inamaanisha that he averages a goal every 4 games. That is the best player mko nayo in terms of goal scoring in the EPL. Na ndio maana mko number 12. Sorry to say so. That is the reason mko number 12. Juu kama your best player averages 12, averages one goal every 4 games. No wonder you're 12. No wonder you're 12. The stats, hizo ni stats they are speaking for themselves. Mimi kazi yangu ni kuinterpret. Si mimi ati nimeweka 3 hapo ama nimenyima Garnacho bao. Na it was mostly under Eric. Yes, but the club inaitwa Manchester United. Haitwi Eric United ama haitwi Manchester Eric, inaitwa Manchester United. Hizo zote ni excuses. Unaona venye mimi natolea Savio excuses, hivyo sasa pia wewe ndio unatolea Man U excuses. Chelsea hata sijaanza story ya Chelsea. Acha tuone Chelsea who is leading the line in the goal scoring department. Ah, hey, hey. Na teams zenyu no, ndio maana Man City ikifail mnafurahia hivi. Sikuwa nimenotice hizi ndizo situations mnakuanga. Acha tuone Chelsea. Ah, Chelsea wako, they are not that bad. Cole Palmer ndiye anaongoza for, ah, si Cole Palmer. Cole Palmer na Jackson wametie at 7. Wametie at 7. Hapo siwezi waingililia sana. Watch him under Amorim sasa. Bro, Amorim, nakwambia Amorim ata get rid of all. Unaona hawa footballers wote wenye they have no IQ. Sorry to say so. Unaona hawa wote low IQ footballers wenye their best trait ama their best attribute ni kuchukua ball wakimbie nayo. Amorim atawaosha wote, watatoka hiyo club, mtabakishiwa wawili wenye watakuwa wanakaa kwa bench in case game ishikane ama game ikuwe ngumu, wanawekwa wakuje wakimbize watu. Wait for it. Na Amorim asipofanya hivyo, jua hana kichwa mzuri. Unajua watu wengi wamekuwa wakicriticize Man City wakisema that Man City haina players wanakimbia kwa nini? Hamwezi win games zote, mnacheza 50 games per season, win hizo games through running. No, lazima mkuwe very technical. Na ndio maana unaona sahii Man City ikifika games za kukimbia, they hawana uwezo. If Amorim ata establish hiyo system yake, If Amorim ata establish hiyo system yake vizuri, our low IQ footballers wote watatolewa. Mtabakishiwa wawili. Wait for it. Brighton. Brighton across, no one to tap in. I'm telling you, Morgan, hata wewe unajua low IQ footballers. Naona leo you are on fire. Siko on fire. Today we are tunaongea ukweli. I'm saying that if Amorim ata establish the best ama his preferred playing style, players wenye wako technical, players wenye wana pass ball, players wenye wana move from your box, wana move, wana move, wana move, wanafikisha ball kwa box ya players wenyu through passing. Hao wase wote wa kukimbia wote watachujwa. Mtabakishiwa wawili wenye watakuwa wanakaa kwa bench. Kazi yao itakuwa ile games yenye mko 1-1 yenye mnatafuta bao mshinde, wanawekwa wakuje wakimbize watu. Jua mwezi, you can't rely on running players for 50 games in a season. Wamepeana hapa sadaka Brighton. Jorginho corner. I'm telling you, if you want Amorim, Morgan, wacha nikuulize swali moja. Which one do you want? To keep our players wenye you love, akina Rashford, akina Garnacho, akina Zirkzee, these players wenye you love them, do you want them to stay at the club? Ama do you want Amorim to establish a good winning system? Chagua between the two. Be very careful with your answer. Joao Pedro, Estupiñán, Welbeck. Who wants Rashford na Zirkzee? Hujajibu swali. Ah, Southampton, they are living dangerously. Ilikuwa offside lakini. Hujajibu swali. Either ukae na hao wachezaji wenye unapenda akina Rashford, akina Zirkzee, akina Garnacho, akina Antony wenye mnangoja akuwe na reincarnation, aanze kucheza vizuri, akina Dalot. Either you keep them but you will never establish a good system. Ama you establish a good system but lose the players. Which one do you want? Juu I think hiyo ndio kitu yenye ilihappenia Ten Hag ni nyinyi mlimforce atumie hao wachezaji. Okay, Ten Hag in the end alipewa wachezaji wenye anahitaji. Hakuna mtu anakataa. But in the beginning mlikuwa very tough ama mlikuwa mnakataa auze hao players wenye they are not useful. Which one do you want? Wacha tuangalie Chelsea. Chelsea lakini they are doing well this season. See, they are doing well. Wame go above the Morgan anasema his final answer, anasema establish a good system. Good. Good. Kwa hivyo hao players wenye you love wakianza kukua shown the door, usikuwe disappointed ama usikasirike. Juu unaona kama huyu jamaa mwenye mmenunua, huyu jamaa amekuja this season ama huyu jamaa anaitwa Mazraoui. Unaona venye that guy is good, he's very technical. Sijui kama umeona Mazraoui game yake, it doesn't rely on running. Yeye si mtu wa kukimbia, yeye ni mtu wa kushika ball, anaangalia, anaangalia, haya, wacha ni pass hapa, nifungue space hapa chini kidogo. Haya, nikipata ball najua ni one touch na pass. Si anapata ball anasema wacha nikimbie nayo hadi kwenye nitafika. Mazraoui is good. I think, sijui, maybe I'm wrong, but I'm going to say this statement. In the last, sitaki kusema 5 years, in the last 3 years, yeye ndiye amekuwa your best signing so far. Maybe tunaweza jinx akue a turn out vibaya, but so far leo date ilikuwa sahii tushafika date 30. Yeye ndiye amekuwa the best player mmesign in the last 3 years. Imagine. Imagine, in the last 3 years. Adam Lallana ako Southampton, alikuwanga Southampton, alikuwanga Brighton akaenda Southampton. But yeah, ndio mtoke hapo number 12, lazima you need to have a very difficult conversation with you. Nasema sell Rashford and Dalot. Why?
Juu are they part of the low IQ footballers? Acha tuache kuwaita low IQ. Low IQ ina sound very offensive. Ama tuwaite one ability. They only have one ability, but I don't think Dalot atauzwa. And I'm going to tell you why. Dalot atauzwa kwa sababu he's the only player mwenye anaweza cheza either one of the fullback positions comfortably na anakuanga available consistently. Anakuanga available consistently. Morgan anasema low, anasema Z low IQ suits them. Okay, wacha tuendelee na low IQ. Dalot atabaki kwa sababu he's consistent in terms of anakuanga available every time na performances zake games mingi zinakuanga 6 or 7 out of 10. Mshinde mshindwe anachezanga 6. Kuna ile game moja I think ilikuwa last season. Hata tuliongea na yeye tulisema that hiyo performance haikuwa good. So I think Dalot atabaki to everyone's surprise. Shaw ndio naona anaweza kuwa shown the door. Shaw asipokuwa fit, I think Amorim is going to get rid of him, in my opinion. In my opinion, I think if Shaw hatakuwa fit, especially between sahi na the end of the season, atachujwa. Juu sasa yeye ana occupying position ya mtu unajua heri muende mnunue mtu mwingine mwenye anaweza kuwa available. The now advantage ya Luke Shaw ni he is very good in both attacking and defending. Southampton waliamua whatever happens let it happen, but tutaendelea kucheza ball the same same way. We will keep using this philosophy from match day 1 hadi match day 38. They don't care mambo ya relegation. Hiyo mkiwaambia relegation wanasikia ni kelele tu mnapiga tu. They don't care. Hiyo ni offside. Wanapata tu ball they cross, na hizo cross zenyewe they are not that good. Wanapata ball tu wana cross, hawa wajali. Tunashinda tukiwaambia unajua mtakuwa relegated mkiendelea kucheza hivyo, hawajali. Wanasema endeleeni tu kuongea. Hivyo ndivyo Southampton wanaona sisi ndio mafala. Hawaku learn from Burnley last season. But kuna watu kama IQ, it's more of no IQ. IZ. Dalot ni mkali bro. Dalot is good. Dalot is good. Si nimekwambia performances zake mingi zina average between 6 and 7. 6 and 7. 6 and 7. Dalot is a 6 and 7 performances zake zile mingi. Maybe here and there kuna performance moja itakuwa poor, but you never, I think here ana performingi hiyo level ya 6 and 7 constantly ama consistently. Dibbling, dibbling, dribbling, dibbling, dibbling. Peana ball we fala. Peana ball, peana ball, peana ball. Nje ya box. Wana waste chance. Ana shoot golazo. Southampton with a goal. Finally tumepata mabao. Southampton wamefunga. This is the first goal yenye nishaiona Southampton wakifunga in live football. This is the first time nimewatch game yao wakafunga bao. Tyler Dibling amebomoa Brighton mbaya sana. Walikuwa wamewaste chance. Jamaa amerarua tu long shot hapo kwa penalty spot, hajajali kama itaingia. Aya, another comment here by Morgan anasema that, sema aje Morgan? Dalot was good, but not because he was playing better than usual. He was just better than other fullbacks. Than other fullbacks ni Bissaka na Shaw. Is that true? Unamaanisha Bissaka and Shaw ukisema other fullbacks? Is that what you mean?
Ukisema other fullbacks, are you referring to Bissaka and Shaw? I think you're referring to those two. Na Bissaka ashaenda. So unamaanisha Luke Shaw. Si ndio? Even I think that is your point. How hata they barely played. Joao Pedro pigwa kwa uso. So ukiekewa Dalot hapa, ukiekewa Dalot na Luke Shaw, waambie mmoja anabaki kwa team, mmoja mnauza, unachagua nani? Huu Downs ndiye ameangushana na akona yellow card. Kwani he's not following the game ama? You saw there's no need of your team scoring alafu kuwa sent off. Amemshika kwa uso. Nani anapigwa yellow card hapa? Russell Martin. Aya, Bissaka is clear of Dalot. I don't think so. Bissaka is good defensively, but ukiangalia nani ako good in both sides, nani ako na average ya uki-add contributions zake defensive na attacking, alafu you find the average, I think Dalot atakuwa ahead. Ukisema Luke Shaw and it isn't close, unamaanisha you will sell Shaw ama you will keep him? Which one do you mean? Wow, alikuwa na chance hapa kona. Do you mean that you're going to keep Shaw ama you're going to sell him? Keep ama sell? Keep or sell? Keep or sell? Umeniuliza who I'd rather keep. Sijui kama nimekuuliza keep ama sell. Sorry for that. Wacha tuende na who will you keep? Dalot ama Luke Shaw? Who are you going to keep? Uambie mmoja wao ndio utabakisha, huyo mwingine unauza. Utakeep nani kwa club? Estupiñan direct kwa goalkeeper, ilikuwa deflected. Haya, ndio hao Southampton on a counter attack. Ona wafike wakimbie. Nice. Eka ball. Ai, anafanya nini huyu jamaa? The cross ndio, it wasn't that good your cross. Aya, ndio hii verdict imekuja. I'll keep Shaw and it's not a hard decision. So you're not worried about his injuries. Is that what you're saying? You're not worried about injuries zake. Nataka nitafute amecheza games ngapi in the last 2 years. Southampton ni kama wamegain a bit of a confidence hapa. Injuries is another thing. Yeah, nataka uconsider everything. You don't just consider you don't assume atakuwa fit kila saa. Assume hizo you have everything on the table. Shaw ako na hizo mashida zake za injuries and what not. Consider everything. Na hizo injuries ni ya result ya hii na disagree na yeye. Shaw ameishi kukuwa injured hadi before Eric akuje, before Ten Hag akuwe coach wa, before Ten Hag akuwe hadi coach wa anaitwa aje wa Man U. Shaw ameishi kukuwa injured. Ameishi kukuwa injured even before that. Na hata ile season ya Ten Hag, si kuna season Shaw alicheza 31 games. Mitoma blocked cross. Aya, this season amecheza only one game in the EPL. Last season alicheza 12.
Last season alicheza 12. Na kwa hizo 12 alianza 12, meaning alikuwa anakuwa relied upon na Eric. Aya, season ya 21-22 alicheza 20 games, out of 20 alianza 19, meaning that Eric bado alikuwa ana rely on him. I think season 2020-2021 ilikuwa ya Ole Gunnar, if I'm not wrong. Hiyo season alicheza 32 games, alianza 30. Unaona? Una understand? Hiyo ni the last three seasons. Aya, season 19-20 alicheza 24, alianza 20. Hiyo ndio decision. But from 2021 I think Luke Shaw amekuwa juu hiyo 2020 2021 yenye alicheza 32, hiyo iko sawa. Missing 8 games Simba 6 games si mingi, considering that hata yeye ni defender na West header hapa Brighton. Aya, hii season ya 2021 2022 alicheza 20 games akaanza 19. Kama alicheza 20, unaona amemiss 18, ni kama amemiss half of those games. Aya, 22-23 akarecover, akacheza 31 out of 30. Alicheza 31 games, I mean. Last season akacheza 12. Alimiss 28 ama sijui hata sijui alimiss ngapi. Alimiss mingi. Juu inamaanisha hata kuachieve half. You understand? You understand kenye namaanisha about mambo ya Man U? Na hii game sijui inaendelea aje. Aya. Golazo Southampton! Cameron Archer! Venye tu nimeturn my eyes to the screen wamefunga. Lakini the worst thing ni hiyo cross yenye imepigwa, mtu wa kwanza kureceive hiyo cross alikuwa amemiss. Mtu wa pili ndiye amefunga. Golazo de Southampton 2-1 66 minutes. Heri Brighton wa lose. Walikuwa wanaenda kukuwa number 2 kama nani. Hii mnafaa kuwa uko number 6, 7, 8. Compete with the likes of Man United. Huyu jamaa dibbling ni kichwa anasumbua. Hey, ni bao. Walikuwa wamepata the same same chance but mwenye alicross the previous one aliwaste. Hiyo bao ni bao. Ah, hii ni offside. Hii inakaa offside. This one looks offside. Wacha niulize Chelsea fans one question. Pia nyi wengine you can comment. You can comment on this question yenye nataka kuuliza as they make the decision. Ndio maana nimekuwa nikiimba tangu Oktoba, mbona EPL hawaja implement semi automated offsides? Wanachukua time ngapi kumeasure? Watachukua dakika ngapi kumeasure hii kitu? Juu sasa hapa ingekuwa very easy decision. Inakaa offside. Hiyo mguu hiyo jamaa ya left iko offside. Jamaa hiyo mguu mwenye amefunga Cameron Archer, mguu yake ya left ilikuwa offside. Inakaa offside. Kama ni semi automated tunachukua a maximum of 30 seconds. Hiyo mguu ya left iko offside. Lakini mimi sipimi, mimi naangalia na macho. Hiyo mguu iko offside. That leg is offside. Kama tungekuwa na semi automated tungekuwa na decision already. Hafai kuwa ahead of the ball kwa hizo crosses za cutback. Akikuwa ahead of the ball, the goal doesn't stand. Aya, Chelsea fans, nilikuwa nataka niwaulize hii, na pia wase wa teams zingine you can comment. This season kwa EPL for Chelsea, what is considered success And what is considered failure? Wacha niwape example. Wakimaliza number top 4, do you think Chelsea wame succeed hiyo season? Ama wakimaliza number 8 utasema wame succeed? Ama wakimaliza number 12 utasema wame fail? What is considered as success for Chelsea in the EPL this season? According to you football fans na pia Chelsea fans. Jamaa ako offside ama ni aya ni onside? Wanasema ni onside, wamepeana ni onside. Wanaangalia Armstrong kama aliguza ball. Ah, hiyo haiwezi usiseme alikuwa ball ilikuwa nyuma yake already. There is no way unaweza move for the ball ikiwa nyuma yako. Haku interfere. If hiyo bao itatolewa juu ya kitu as cheap as that, itakuwa shocking. You're deemed to be interfering ukimove towards the ball. Mbona hawakusema hivyo ile siku yenye Rashford alimove towards the ball wakitufunga bao yetu ya pili at Old Trafford? Hiyo theory ama hiyo logic ilikuwa wapi on that day? Imepeana offside. Imepeanwa kama offside. Morgan, I hope you're watching. Ukimove towards the ball ni offside. Ile siku yenye Rashford alikuwa anafunika mpira akikimbia towards the ball against Man City in season 22-23 at Old Trafford. Rashford akishield ball hiyo siku hawaku juu Man City ndio wanaibiwa, hakuna mtu aliteta. Hii bao imetolewa juu ya hiyo. Aya, acha nijibu mtu wa Man U before tuende kwa story ya Chelsea. Hiyo ya Fernandes bado inauma, mlituibia points 3. Rashford alimove towards the ball. Yaani huyu jamaa alikimbia from one side of the field hivi akishield ball na referee hiyo siku hawakukataa. Ni alafu mniambie ati Man City si ndio huwa tunaibia league. It should be offside kwa sababu huyu mse mwenye ako offside, which is huyu jamaa anaitwa Armstrong, ame make a move for the ball, ame move to, yani alikuwa anataka kuguza mpira purposefully. He did that. Aya, acha ni clip hii, ni screenshot before hata delete. Hiyo ya Rashford nayo ilikuwa offside. Sasa ni saa ngapi? Time iko dakika ngapi? 72 minutes. Aya, hii nita clip. I'll be using this one as an excuse. Aya, acha tuende kwa story ya Chelsea. To be in top 4. Consider pia where we are coming from. Last season mlimaliza namba ngapi Chelsea? Namba? Wow, piga overhead kick hapa na miss. Wana miss, wana miss, wana miss. Last season Chelsea walimaliza namba ngapi? Sikumbuki. Sorry about that. I think ilikuwa below number, ilikuwa number 7, number 8, 9, 10 hapo. Juu hamkuwa top 4, juu hamchezi Champions League, hamchezi Europa League. Namaanisha mlikuwa kitu number 8, 9 hapo. Kona ndani, goal kick. Oh, Chelsea ilimaliza number 6, alafu Man U ikashinda FA, alafu ndio Chelsea waka drop into the Conference League kwa sababu Man U ndio walimaliza namba, walishinda FA. Hiyo inakuanga very weird thing ati ukishinda FA unapata privileged, unaenda Europa League. Hiyo inamaanisha hiyo hata Europa League ni UEFA competition, FA ni ya England. Hizo mbili zina affect each other aje? Juu sometimes naonanga ni kama sisi kama football fans, hiyo logic ina connect aje? How is finishing sixth better than, okay, FA umewin, si kama umewin FA uende ukae nayo huko kwa kona. Ina affect aje Europa League?
Hizi rules zingine za football zinafaa zikuwe challenged na common sense. Juu it make sense. One tournament ni ya Europe, ingine ni ya England. Juu kama kushinda FA inakufanya ucheze Europa League, mbona ung'ang'ane kukua number 6? Heri tu uput energy yote. Hebu sikia, sikia hii kitu nilikuwa nafikiria last season. Tuseme wewe uko team, tuseme mko team kama Brighton ama Bournemouth. Sikiza, sikiza hii logic. Mcheze mcheze mkose kukuwa relegated. Hata tuseme malize number 17, one spot from relegation. Sikia, sikia logic. Sikiza hii logic. Alafu hiyo season mshinde FA mkiwa number 17. Does that mean mkiwa number 17, juu mmeshinda FA, mtapelekwa Europa League na mtu mwenye alikuwa amequalify Europa League? Huyu mtu alikuwa amefikisha points za Europa League already. Are you understanding venye rules zingine huwa hazi make sense? Nyinyi inamaanisha mnaweza maliza season mkiwa number 17, but kwa sababu mmeshinda FA mcheze Europa League. Ama ikuangi hivyo, ama I'm wrong? Does that make any sense to anyone? That inamaanisha basi ndio ushinde FA unahitaji games ngapi? Final, semi-final, quarter final na tuseme zingine kama nne. So hiyo ni 3 plus 4. Inamaanisha unaweza cheza only 7 ama 8 games in the season na ucheze Europa League next season, provided ushinde FA. Mtu mwenye atacheza 38 games akitia bidii, aking'ang'ana kufika number 6 ndio aende Europa League, akicheza vizuri out of 38 games, effort yake yote imeisha. Rules zingine huwa hazi make sense. But the reason yenye wameweka hiyo rule, maybe as nikiwatetea, ni kwa sababu wanataka FA ikae ikuwe trophy yenye ni ya maana. Hiyo ndio maana hiyo waliweka hiyo rule ya upuzi. Hiyo ni rule ya upuzi sana. Na I hope siko wrong juu nime hate on it enough. Think about it, unaweza cheza EPL umalize number 17, but because uli win FA uende Europa League. Ama ni mimi na guess. I hope I'm wrong. Juu hiyo logic hai make sense. Hai make sense ati mtu mwenye alimaliza, Man U alimaliza 7 ama 8, one of those two. Hai make sense na mbona waliruka na hiyo, as much as mi si mtu wa Chelsea ama mi si mtu wa Man U, hiyo logic hai make sense. In terms of football, hiyo logic, it doesn't make any sense at all. Europa League watu wa Man U walituibia. Zandri anasema it doesn't make sense. Wacha to train Conference League. Hata Morgan, mtu wa Man U wenye they benefited from the corrupt rule, anasema unaweza kuwa hata relegated na ucheze. By the way, mimi hata naweza fanya hivyo. As much as mimi si manager, ndio uprovia watu how stupid that rule is. Unaweza cheza 38 games zote ulose. Zote ulose kwa EPL ukuwe relegated, but ucheze 8 games za FA ushinde uende Europa League. That is how mad ina sound. Na kama hiyo rule ina exist hivyo, mbona basi waambie watu wenye wanamaliza number 6 points ati points za Europa League number 6? Why is that rule? Hauwezi kuwa na rules mbili zenye zinajicontradict. Sijui kama mnaona. Huwezi kuwa unaambia mtu number 5 na 6 ndio inashinda, ndio inaenda Europa League, alafu seme lakini mkikuwa number 5 na 6 alafu mtu mwingine ashinde FA, nyinyi tutawashukisha mtu tupeleke mtu wa FA. Hiyo make sense? It doesn't make any sense. I make sense. But frankly sioni shida iko wapi. Huoni shida kwa sababu Man U ndio ina benefits. In the same same way Rashford alifanya corruption in front of everyone's eyes, mka benefit. We huoni shida? Hebu imagine kama ni Man U mngekuwa in that position.
Mmeng'ang'ana kucheza 38 games vizuri. Mkaqualify. Hata si ati hata mlikuwa chini ati na point moja. Mkaqualify. Hiyo inamaanisha mliibiwa kitu yenye ni yenyu. Dibling. Goalkeeper anachukua. This guy is good, man. This Dibling guy. This Dibling guy is good. Lakini sasa shida ya mchezaji kama huyu, ukimchukua umpeleke timu nyingine yenye iko juu, ukimchukua umtoe Southampton umpeleke timu nyingine yenye iko huko juu, anaacha kuperform. Like hizo domestic cups who offer qualifications for European football. Na mbona basi number 5 na 6 ina offer European football bado? Auoni ni kama zinaji contradict? Number 1 na 4 ni automatic kwa UCL. Hizo number 1 na 4 ni automatic kwa UCL in Premier League. Number 1 hadi 4 ni UCL. 5 ni Europa League. 6 pia si ni Europa League. 6 ni Europa League bado ama? The reason why most people think ni 5. Oh, the reason most people think ni 5 and 6 ni juu mostly the FA winner hukua top 4. But mtu mwenye ameshinda FA si ameshinda FA. Ukishinda FA wewe you are the winner of the FA Cup. The only advantage yenye unapata from kushinda FA ni kuambiwa wewe you are the one who won the FA. Si kuambiwa ati umeshinda FA lakini hapa kando tutakuongezea bonus uende Europa League. Ah ah. Hata sijai sikia kitu kama hiyo. Sijui kama hizo countries zingine ziko na the same rule ati Spain ukishinda Copa del Rey ati unaenda Europa League. Nitaenda niangalie, sitaki kucomment sana on this issue as much as nimerant the last 5 minutes nikicomment on it. But hiyo ah ah. Na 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 na. No, no, no. Ukishinda FA pia una aya. Una foul hapa ama ukishinda FA unacheza Europa. Eh. Si ndio nasema teams mingi zingekuwa zinafanya hivyo. Teams zinasema target yetu this season ni kucheza FA peke yake. Tusiende kuweka effort. Mbona tuende tushindane na Man City na Man U na Tottenham na Arsenal na Chelsea, na tukishinda Europe na tukishinda FA bado tunaweza enda tuweke nini? Tunaweza enda pia Europa League. Si wacha tuweke effort yetu 100% tuiweke kwa Europe, kwa FA. But ukimaliza top 4 you don't need kucheza Europa. Tena ni confirm, but hiyo rule inajicontradict in my opinion. Rule ya kusema mambo ya kama umeshinda FA, wewe ni champion wa FA, it is as simple as that. Ah, tulikuwa hii conversation yote imeanzishwa na what is classified as success or failure for Chelsea FC. Chelsea last season wamemaliza 6 to be in top 4. Hiyo ndio I think anasema inamaanisha that ai, nimepoteza thought hapo. Inamaanisha that to be in top 4 ndio itakuwa considered as the success according to Chelsea fans. Consider pia where we are coming from, from number 6 hadi 4. Yeye anasema success for Chelsea this season itakuwa top 4 alongside, I would assume unamaanisha pia alongside winning the Conference League.
Is that true? Is that true, Zandria? I think you mean hizo mbili zikikuwa hand in hand ama zikiwa pamoja, si ndio? That is what you mean. Si ndio? You mean mshinde Conference League na mmalize top 4. Is that hiyo ndio unamaanisha itakuwa considered a success for Chelsea? For you once, acha tuone hii game. I think hii game kwa games zote zenye tumewatch hapa on the live stream, hii game ndio yenye sijawatch sana. Nimekuwa tuki have very intense debate. Yeah, top 4 na Conference League. Haya, as always, wacha ni introduce dilemma. Southampton, Southampton, Estupiñán anatoa. Offside. Wacha ni play devil's advocate. Between kumaliza top 4 na kushinda Conference League, unataka gani sana? Which one do you want? To assume tumefika, to assume tumefika match day 34, 35 hapo. 3 games to go. Msha qualify, mko semi-final ya Conference League. Mnacheza Conference League semi-final on Thursday. Alafu Saturday ama Sunday you have a game in the EPL. Do you rest your players kwa hiyo game ya EPL and risk that you might drop points, but au players wakuwa wamerudi kucheza Conference League kama akina Palmer? Do you risk kucheza na Palmer on weekend but umpumzishe kwa semifinal, ama do you rest him on the weekend alafu mchezeshe semifinal? In short, wacha ni simplify. Una prefer kufanya nini? Which achievement do you want? Do you want the top 4 next season kuwe Champions League, ama do you want the trophy? As we say that, wacha niulize Morgan kitu atusearchie something. Does the person who win the Conference League get an automatic qualification to Europa League? I think yes. I think the answer is yes. Juu West Ham last season walicheza hapo. I think the answer is yes. Morgan atatuangalilia hiyo before Zandri apeane final decision. Do you want the trophy, the Conference League, ama do you want the Champions League? I mean the top 4 ndio ukuwe kwa Champions League. Which one do you want? Which one do you prefer as a Chelsea fan? Which one do you consider as success? Hizi sasa zinaitwa dilemma. Juu na nitatetea point yangu, nitatetea niseme squad ya Chelsea, as big as it is, I don't think mnaweza change kila mtu kwa starting. Okay, maybe mnaweza change kila mtu. Maybe mnaweza change, but mkichange mchange kila mtu, mko na risk ya kutolewa mkifika huko semifinal ama final. Kama ule mtu mwenye alicheza anaitwa Casadei, mwenye alipigwa yellow card ya pili during the game yenye mlicheza against Heidenheim. Ukishinda UEFA Conference League una qualify for Europa League unless you qualified for the UCL in the, lakini sasa unajua kwa hii situation yenye sisi tunasema, we are assuming that tuko na situations mbili. We are assuming that either Chelsea are in the top 4 but they miss out on the Conference League, meaning watakuwa automatic on the Champions League. Hiyo ndio situation number one. Situation number two is they win the Conference League but miss out on the top 4, meaning watakuwa kwa Europa League. Aya, final verdict imeingia. Top 4 is better according to yeye, but the most likely scenario tutashinda Conference League. So yeye anasema opinion yake as a Chelsea fan is that nataka hii game iishe draw ndio hawa Brighton wasikue top 4, wapuzi. Anasema that As much as anataka top 4, anaamini bado timu yake ni itashinda Conference League. So yeye ako na confidence. Okay. Maybe most likely mnaweza fanya zote mbili, but I still think mkifika quarter final, semi final zenye ziko na knockouts, unajua the advantage ya hii league phase, Estupiñan, ball inatoka nje. The advantage ya hii league, 10 minutes. Ama nataka nikae hapa hadi saa 10. 10 minutes. Hii ndio game yenye imeongezewa the most minutes in the EPL this season. Nakumbuka last season Arsenal kama wako wamefunga walikuwa wanaongezewa 10 minutes wapate time ya kufunga bao yao. Aya, nilikuwa nasema that mkifika the quarter finals na the semi-finals as Chelsea, as much as mko na better players, you will need to make sure that hizo games mnashinda. Na usisahau ni home and away. Ndio maana nasema hiyo kitu ya kurest players on the weekend, mwacheze Conference League ama wacheze Conference League alafu wasirest, inaweza catch up na nyinyi. Juu sasa unajua the disadvantage with Thursday football ni mmecheza Thursday, mko na Friday, Saturday, Sunday mcheze. Ama mnaweza pata mnacheza Thursday, Friday mpumzike, Saturday mcheze. Mtafanya aje? You can't repeat the same 11. Hiyo ndio kitu yenye imefanya ni kuulize hiyo swali, but I think umeianswer to your nini, to your preference. Tutakuwa top 4 na tutashinda Conference League. Hiyo ndio final verdict yake as a Chelsea fan. Okay. The season but tutajua. Tutaona venye ita unfold. Brighton with a chance hapa, header direct kwa goalkeeper. Huu goalkeeper wa Brighton, I think nilisema hivyo. Huu goalkeeper wa Southampton, I think amekuwa solid. Out of the four goalkeepers wenye nimeona Southampton wakicheza nao, yeye ndiye amekuwa the one with the most calm. Ama yeye ndiye ameleta ameinstall hii confidence ya kuwa relaxed at the back. Tumebakisha another 8 minutes. Haya, wacha tu another question. Another question for both Chelsea na Man U. Acha tuanze na Man U. Who do you think at the end of the season atakuwa the best player for Man U? Morgan. Na pia Zandre utuambie, who do you think atakuwa the best player for Chelsea at the end of the season according to you? Nyinyi mtakuwa wapi? Ah, si hatujali. Man City, we don't care. I don't care personally. Juu I think the damage yenye tuko nayo, it's too big to do what? Hii damage yetu yenye the problem yenye tuko nayo, it's too big to solve through the season ama throughout. Hizi mashida zetu zinaweza tatuliwa only during the summer. Juu hatuwezi uza six players mid season. Hatuwezi fika January tuuze wachezaji wa sita tuwauze. Hatuwezi uza Walker, hatuwezi uza Gundo, hatuwezi uza Bernardo, hatuwezi uza KDB, hatuwezi uza mtu mwingine. Unaona hao ni four already. Hatuwezi, we can't clear four players on January. Meaning what? Meaning that mashida zetu, the best we can do, juu sidhani hao wachezaji, any of those four, they will leave in January. Aya, Morgan amesubmit answer, amesema Bruno Fernandes ndiye atakuwa the best player according to yeye. I know hizi vitu tungefanya during the beginning of the season, but hii community yetu, we go tuko freestyle, we do what we want. Aya, Morgan anasema City watakuwa on the second tier of English football. Bas, hii hata imenileta kwa point yangu yenye nilikuwa nisema. Mimi this season as a Man City fan, I only want to win the court cases. Unaona tukishinda 115, that is the trophy. Tutakuwa na Ballon d'Or na tutakuwa na 115. The only Premier League club to ever win against the EPL in the court. Manchester City. That is the trophies zenye ni tusha win Ballon d'Or.
Chelsea hawana Ballon d'Or, they don't have a, sadly they don't have any player in their history mwenye ashaishinda Ballon d'Or akiwa amevaa jezi ya Chelsea, sadly. Man U wamekuwa na Ronaldo, Man U pia wamekuwa na, I think, George Best, pia Bobby Charlton pia alishinda Ballon d'Or. So Man U wako na decorated names hapo. But in the 21st century, nilikuwa niseme in the 21st century Man City ndio wamewin, nikakumbuka Man U wako na Ronaldo in the 21st century. Haya, wacha niseme in the last 10 years, the only Manchester club to have a Ballon d'Or winner is Manchester City. Manchester City with Rodri. Haya, Chelsea is unpredictable. I don't think so. I don't think Chelsea wako unpredictable. Ukisema wako inexperienced, hiyo naweza agree nayo, but I don't think wako unpredictable. Wako inexperienced, wako nayo. Juu kuna games zingine, ile game ya, sijui kama tuliwatch game ya Man U pamoja. I don't remember. Man U versus Chelsea. I don't know if you watched it together. I think we did. Na pia ile game ya ilikuwa Liverpool and Chelsea. Unge notice that Chelsea kuna moments walikuwa wanashindwa ku, the only thing yenye Chelsea wanashindwa kufanya ni kucontrol the tough games. Game ikikuwa against big big opponents, kuna venye ni kama Chelsea wana si kushy away, wanalemewa. Ah, hujatupatia the best player according to you for Chelsea. Who do you think atakuwa the best? Obvious utasema Palmer, I think. Inaweza kuwa Palmer, inaweza kuwa between Palmer na Jackson. Hiyo iko decent. That is a decent answer. Aya, 96 minutes in. Cross the ball in, goalkeeper. Lala chini, lala chini goalkeeper. Dibbling. Katikati. Pelekwa chini dibbling. Kuna kitu ingine. Man City nimewambia the only thing tunataka kushinda this season ni 115 charges. If we win those ama that, we will be good. Juu nisha kubali the reality that we are not very. Na unajua the weird part, as much as nimekuwa nikiblame Man City nikisema players wa Man City, the midfielders, they don't want to run ama they are not good at running and covering the spaces. I also think Man City tuko na a bit of a mentality issues ama wako na mental block whereby ni kama wana game wakiconcede ni kama wanakuwa rattled ama wanakuwa shocked ama wanashikwa na uoga. Hiyo ndio kitu yenye namaanisha. Juu I don't think Man City ya zamani ina concede one goal wakiwa na three goals wana panic venye niliona against Feyenoord. So hiyo siku hata I made a, venye nilikaa chini nika analyze, notice ni kama we have a mental block. Tusiite mental weakness. Juu hii team I think imekuwa ikicompete for the last 7 years. Man City kuna players wamekuwa wakicompete in throughout. Players kama akina Gundogan, players kama De Bruyne, Walker, Ederson, Bernardo Silva, Foden pia ako kwa hiyo squad as young as he is. Hao wamekuwa wakicheza kila game ni kama ni game yenye ni game kubwa in short. Goalkeeper, yani wamekuwa wakicheza game wakijua we must win every game, na hiyo I think ina take a mental toll. Juu hizo games ukihesabu 38 games from 17 18, 17 18, 18 19, 19 20, 20 21, 21 22, 22 23, 23 24, unaona hizo ni 7 seasons. Ukimultiply 7 seasons with 38 games, na hizo ni za EPL pekee, uja consider vitu za ma Champions League na ma FA na ma Carabao. So ukimultiply tuseme 50 by 7 by 7 years, Mitoma Ay, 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 kona. Welbeck alikuwa afunge hapa. Ni Welbeck ama ni Adingra? Ukimultiply 50 by 7, unaona hizo ni 270 games. Zote umekuwa ukicheza ukijua I should be the one that's winning this game, and I think hii imeteka offside. Ilikuwa ikuwe penalty but ni offside. Na si ati na make excuse, na ndio maana nasema the older generation wanafaa, we should do away with them. Tulete young players wenye bado hawajashikwa na hiyo pressure ya ku. Na huyo jamaa alikuwa offside, huyo. Kwa offside. Kwa offside, hata haikuwa foul hii. Si jamaa ameanguka akiwa solo. Hiyo ni offside hadi. Tushaingia dakika 100. As we finish up, hit the like, share the video. What else? Share the channel to your friends. Share, juu najua mnapenda kunichekelea sana. Share to your fellow fan base. Friends, kama watu wa Chelsea waambie, kuna huyu jamaa wa Man City, twende tumchekelee Sunday kuja uone wakifinywa na Liverpool. Kama wewe ni mtu wa Man U, ndio waambie, kuna huyu jamaa wa Man City hapa, twende tumchekelee wakifinywa na Liverpool. But yeah, kesho tutakuwa hapa masaa ya 4 p.m. keeping our eyes on Barcelona versus Las Palmas. And then at 8:30 we will watch Arsenal against West Ham. Hizo ndizo zitakuwa games za kesho. Aya, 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 jamaa ame waste. Jamaa wa Southampton amegonga, hajajiposition vizuri in the last minute. So on Sunday we will only have one game. Aya, ya Mitoma anapelekwa chini hapa na dibbling. Game za Sunday nitakuwa na watch hizo games zingine za Chelsea na Man U, but sitazi watch hapa live because I'll be preparing for the painful occasion of watching Man City at Anfield. But kesho mnaweza come to hang out hizo games mbili. Funny enough, kesho hiyo game ya Arsenal na West Ham, sisi wote I think tutakuwa tuna support West Ham, so maybe for the first time in a long time we will be agreeing on a lot of things. We will be hate watching Arsenal. And yeah, sijui mbona ni kama na finish up na game ijaisha. Brighton fans wako na set piece hapa in the dying minutes of the game. Aya. I think this is going to be the last play of the game. Aya, Minteh. Imeisha. Game imeisha. That is it for today. Tutakuwa on a roll. Tukifika kesho ama tukifika Sunday, hopefully tutakuwa tumefanya 7 days of streaming. Itakuwa record. But pia Monday tuta stream, so maybe itakuwa 8 days. Tuesday tutapumzika. Alafu turudi Wednesday tukiwitness City versus Nottingham na United versus Arsenal. But for today, I think I want to appreciate you guys. Conversation imekuwa exciting sana. Saa zingine unaboekanga kuongea tu peke yangu during the live stream. So maybe most of the time ama mkikuja kwa comments, I encourage you to muanzishe conversation ama muanzishe discussion ama mtusi hata Man City ndio muone nikiwa nimekasirika. But yeah, 1-1 leo. Very good game. Siwezi put any blame on either side, but wamecheza vizuri. I think Southampton they will be more happier with the draw kwa sababu inawasaidia in their relegation battle. Brighton walikuwa na chance ya kugo into second, but ni kama wamefumble against the last team in the EPL. So kesho 4 p.m. Barcelona, 8:30 Arsenal, and then on Sunday we'll only have one game, na nimeshinda nikisema ni hiyo game ya Liverpool versus Manchester City.
Hadi na I'm suffering ku mention hiyo. Nasema Brighton wako second. Wacha tuone, wacha nione table. Wako second, lakini unajua kama wange win wangekuwa solidified hapo. Unaona wamedraw na City. Na wamedraw na City on points, na City iko 1 point behind, iko one game behind Arsenal na Chelsea ziko 1 point behind. Yeah, table, I think tukifanya match week review on Monday, table itakuwa imego through changes mingi sana. But at this time in 107, I want to thank you guys for watching. Make sure you hit the like, make sure you hit the subscribe. Na yeah, tutakutana kesho masaa 4 p.m. Hopefully you guys will be free at that time. And yeah, wacha nimalizie saa hii. Goodbye for now. Hope you guys have a good night, ama good morning, ama good, haiwezi kuwa good evening kwa sababu haiwezi kuwa good afternoon kwa sababu it's either ni asubuhi ama ni jioni. So hopefully you guys are well. Na tutaonana kesho. For now, goodbye.